Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote, lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa kwamba nimeona zoezi la uchaguzi umeenda vizuri mpaka sasa hivi, harakati za kuanza kampeni, uchukuaji fomu kwa vyama vyote, na nimeona takriban vyama 16 hivi tayari umechukua fomu za ubunge, za uraisi na madiwani na mchaka mchaka wa kukamilisha, nadhani leo au kesho itakuwa tayari kwa zoezi la kuanza kampeni, linaenda vizuri. Nimeona pia ushiriki kama ulivyouliza, ushiriki wa wazee katika mchakato mzima nimeona umeenda vizuri kabisa. Kwa mfano nimeona vyama kama UDP, nimeona mzee Cheo Momose Cheo kwa maarufu kama mzee wa mapesa, nimeona mzee Hashim Rungwe maarufu kama mzee wa ubwabwa na chama kwa chama cha Chauma. Nimeona pia Mheshimiwa Zitto Kabwe, mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo. Wote hawa ni wazee na ni wastaafu, viongozi wastaafu katika vyama hivyo. Wanajitahidi kutoa ushauri kwenda na vijana ili kuona kwamba mambo yote yanaenda vizuri. Lakini pia nimeona Chama cha Mapinduzi, nimemwona mzee rais mstaafu mzee Jakaya Mrisho Kikwete akiandamana pia na rais wa Zanzibar mstaafu Mheshimiwa Shein, mzee Karume na wengine. Lakini nimeona watu kwenye mitandao wakizungumzia bwana, kwa nini rais mstaafu?